Momona jua kele basaliti manga twabela labo klasi agenda ono nyuma. Momona mpaka mena maba joueur beto. Dogo weka hapa baone. Momona ono basaliti. Mena momona basaliti bakele mefe twabela mpaka nyumba basaliti FM momona. Momona basaliti. Momona basaliti.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online, mimi ni Tage Kevo TZD Mr Content is a super presenter. Kama ni moja kati ya watu ambao tufuatilia everyday, fanya kudondosha komenti lako hapo chini na uweze kutuambia nini ambacho unakihitaji, nini ambacho unakimini. Na kama ni moja kati ya watu ambao wanatazama lakini hawajaweza kutusubscribe, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update kwa channel yako ya Drama TV Online. Mimi ni Tage Kevo. Na leo bana, on to the next one, tupo na taarifa moja majonzi, taarifa ya kusikitisha ambayo inamhusu mzee wetu ambaye alipokea kichapo kutoka kwa wachezaji wa timu ya Feba hapa kwetu kambini Nyarugusu, na taarifa hiyo imethibitishwa na Trending kambini Nyarugusu. Ni moja kati ya taarifa ambazo ni za kutisha na tumepokea asubuhi ya leo majira ya saa 4 kamili asubuhi, au sio bana? Ni moja kati ya taarifa ambayo ukiichunguza kwa ndani zaidi sana masikitiko makubwa ndani yake, kwa kuwa ilisadikika kwamba ni mzee ambaye alikuwa anasaliti timu. Kwa hiyo ni hali ambayo iliwapelekea wachezaji kukosa confidence ya kumheshimu na kuweza kumshushia kichapo kikubwa sana, na mpaka sasa hivi tunavyoongea mzee wetu yupo hospitali na hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya sana, au sio bana? Ya, na isitoshe ili wakaweza kuvunja nyumba yake, kama jinsi unaweza kuona hapo nyumba yake wakaweza kuivunja, ila ni taarifa ambayo haijapata uhakika kivile zaidi sana kwamba ni msaliti wa timu hiyo. Kama jinsi unaweza kuona hapo nyumba yake pia nayo imevunjwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ya, waliweza kukipanga sana wachezaji wa ni Feba. Basi huyo hapo ni ushauri na ni kudondosha tu ushauri wako wewe kama shabiki, wewe kama mtazamaji. Lakini taarifa ambayo ipo ni kwamba Feba bana wahusika na kumpiga mzee huyo ambaye ni kama shabiki kwao, ni kama mtu wa karibu, ni kama mtu wa timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewasikitisha wengi na ni taarifa ambayo imewagusa wengi sana, au sio? Ni taarifa ambayo unapoisikia hata mwenyewe na video ndio hiyo hapo, kama jinsi unaweza kuona ni mzee ambaye ni mtu mzima kiukweli, ana miaka zaidi ya hata 40, lakini wameweza kufanyia unyama. Ni mzee ambaye tuseme huenda na watoto, ana wajukuu, lakini ameweza kupokea kichapo kwa vijana ambao ni wachezaji wa timu na ambao wana usongo na timu yao. Au basi nikuachie video hapa ili uweze kuona nini ambacho kinaendelea hapo hospitali, matibabu nini, na uweze kuona majeraha ambayo mzee wetu aliweza kuyapata kwenye kichapo hicho hapo. Siku zote tunashauriwa kwamba mchezo siku zote sio wa kutia hasira, lakini unapotia hasira unakuwa upo nje ya makubaliano ya michezo. Zaidi sana michezo yetu ya mipira, ugomvi umekuwa ni mwingi sana, au sio bana? Basi inabidi sisi wenyewe tu balance, tuwe na balance fulani katika kufanya mambo yetu ya kimichezo, mambo ya kiburudani, mambo ya kiujana, ili tusije kuingia shimoni siku moja, au sio bana? Kajisi tokea leo hapa la mzee wetu kuweza kupigwa na wachezaji wa timu ya Feba. Basi acha nikuachie video hapo ili uweze kwenda kuona majeraha ambayo mzee wetu anayo. Na kama hujaweza kusubscribe, fanya kusubscribe channel yetu ya Drama TV ili kuweza kupata all favorite update kwa channel yetu ya Drama TV. Mimi ni Tage Kevo TZD Mr Content. Ciao.